Yesu nakutaka. Unijaze leo. Roho Mtakatifu nakuhitaji, chukua nafasi. Nakutamani Yesu. Nakutamani sana. Nakutamani. Nafsi yangu Baba, iko na kiu sana. Nimechoka kutawaliwa na mizimu, nimechoka kutawaliwa na Chukua nafasi, Roho Mtakatifu.
Na kuviishi vilivyo vyangu. Niliweka neno kudai, lakini nikasikia kudai kuna mawili, kupewa au kutokupewa. Unajua kama mtu umemkopesha anaweza asikulipe, lakini hapa shetani hujamkopesha, amen, bali ameiba, amevizuilia bila nini? Bila idhini yako. Naomba uwe makini, fungua moyo wako, futa yote ya nyumbani ili upokee sawasawa na Mungu alivyokusudia upokee. Sema kudai kama lina ukakasi vile, anadai bwana, mimi sikulipi bwana, nilishatumia, nilishaharibu. Lakini vitu vyako shetani hajaviharibu. Sema amen. Vipo, ila anavitumia, anavitumia kwa matakwa yake. Kama kitu kichwa chako amempa mtu wake, yaani amerihisishwa mtu ambaye kitu kilikuwa sio chake. Kwa maana yake unapoenda unaenda kunyang'anya kwamba achia kitu changu, achia afya yangu, achia pesa zangu, achia ndoa yangu, achia baraka zangu, achia watoto zangu, achia mke wangu, mume wangu. Manake unaenda kwa nguvu zote. Na ndio maana Bible inasema wakati huu ufalme wa mbinguni wanauingia watu walio na nini? Na nguvu. Maanake mtu anaweza kuuteka na kuuishi ni mtu mwenye nguvu, sio dhaifu, sio yule ambaye atafuniwa. Unajua nyakati hizi watu wanafurahi kwamba mtu akiambiwa ninaona kuna pepo ndani yako, anafurahi sana. Amen. Lakini furahia zaidi anapokuonyesha njia za kuondokana na yule pepo. Furahia zaidi anapokuonyesha njia za kumshinda yule pepo. Furahia zaidi anapokuonyesha njia za kuchukua uchumi wako au kuishi uchumi. Maana yake ni nini? Maana yake kuna watu ambao ulimwengu wa roho Mungu amewakusudia kabisa. Ulimwengu wa roho ni wabarikiwa. Ulimwengu wa roho ni watu wenye uchumi. Ulimwengu wa roho ni watu mlio watajiri. Ulimwengu wa roho watu mna watoto, mna ndoa nzuri. Ulimwengu wa roho ni watu wenye nafasi nzuri kiajira. Lakini ulimwengu huu wa kawaida wa mwili watu wana shida. Kwa nini wana shida? Kwa sababu adui amebadilisha maisha yao. Kama ramani yake ilikuwa awe ni mtu wa uchumi wa kumiliki fedha kiwango fulani, au kumiliki kipato fulani, kumiliki uzao fulani, kumiliki kiwango fulani, adui amebadilisha, amembadilishia, amempatia nafsi isiyoweza kumiliki. Ndio maana naposema kuchukua, Kuchukua kwa nguvu ili uanze kuviishi. Manake ni vyako ambavyo Mungu amekusudia uwe navyo. Tuanze kwa kusoma Wagalatia 4, tuanzie 1. Wagalatia 4 tuanzie 1. Tuanzie 1. Wagalatia 4 tuanzie 1 mpaka 7. Nitafundisha lakini nitakuombea. Nisema leo ni kongamano kubwa la kuchukua kitu kilicho chako.
Amina.
Na watu leo mtachukua. Uwe ni mzimu umeshikilia kikubwa leo, hebu jisacrifice tu kwa ajili ya Mungu. Kama ni mume wako ameshikiliwa na mtu, utamchukua kule kule aliko. Tena nakwambia kuna watu wengine watapigana makofi mchana mchana. Mchana kweupe. Sema amen.
Amen.
Mchana kweupe, sikutaki, kumbe mtu mwenye naye amekuja. Anasemaje? Wagalatia 1 mpaka 7.
Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Anasema rekebisha maiki hii imekuwa kubwa. Chui chui imekuwa kubwa. Imekuwa shida. Iwekee tu nguvu lakini punguza ile chui chui. Anasemaje?
Lakini nasema ya kuwa
Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto
mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote.
hana tofauti na mtumwa. Nisikilize vizuri. Mrithi ni nani? Mrithi inaweza ikawa ni wewe. Sio inaweza, ni wewe ambaye Mungu amekukusudia uje uyaishi mambo yake, baraka zake, vitu vyake, vito vyake, vito vya thamani kwenye huu ulimwengu wa duniani. Wewe uliyebeba mwili wa damu na nyama, lakini ndani yako kuna roho, ili uje uvitawale na kuvimiliki na kuvitiisha, uje uviishi hivi vitu. Lakini inawezekana kabisa bado ufahamu wako ni wa kitoto, unaongozwa, unakontroliwa. Ukitaka kulima, kuna mtu ambaye anatumia nyota yako ya kufuga. Maanake wewe unakontroliwa, unaongozwa. Maanake kama anatumia nyota yako, maanake wewe ni kama mtoto, unaongozwa kwamba hautaenda kuzalisha vitu vyako, bali utazalisha vitu vyako. Kwamba leo twende kulima, lakini wakati wa mazao utakapofika umelimishwa, na ikiwezekana umevunwa, umeenda kuvuna, ikiwezekana umeandaa wewe mwenyewe, lakini kula hauli wewe, bali anakula yule ambaye alikuwa anaongoza nyota yako au nafsi yako. Kwa kuna watu wako makanisani, si kana kwamba kazi hawafanyi, wanafanya, sio kwamba hawajitumi, wanajituma, lakini bado wana hali ya utoto. Utoto kwa imani, utoto kwa uelewa, utoto kwa kujua vitu vyao vya msingi, utoto kwa kujua kwamba yale anayoyatafuta ni ya baba yao aliye mbinguni. Sharti wayaishi kwa furaha, sharti wayatembelee kwa nguvu, sharti wayaishi kwa uwezo wote. Biblia inasema mtoto anapokuwa katika hali ile ya utoto, au mlisi anapokuwa hali ya utoto, anaongozwa. Na ndio maana anachaguliwa mtu kwamba kuanzia leo wewe utakuwa msimamizi wa nini? Wa familia, wa mali ya watoto. Lakini anapokuwa amekuwa tayari, yule msimamizi ana uwezo kuondolewa. Mtoto akikuwa na uwezo kumwambia baba mdogo, mama mdogo, dada, kwamba sasa mimi ni mtu mzima, ulikuwa unaniongoza, unasimamia kwa sababu mimi nilikuwa ni mdogo nasoma. Sasa nimekuwa na familia yangu, hebu achia mali yetu tuendelee kujiongoza sisi wenyewe. Hauta control tena vitu vyetu, vyote yuko chini yetu. Hasa kama baba au mama mdogo bado anaendelea kukuongoza, manake ni mkorofi. Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Ndivyo ilivyo ulimwengu wa roho. Kuna watu kabisa wanafanya kazi, wanalima, wanafuga, wanafanya biashara, Wameajiriwa kwenye maofisi, lakini hawali faida ya yale wanayoyasumbukia, kwa sababu wanakontroliwa na adui, wapo chini ya mikono ya adui. Kwa unaposema kudai au kuchukua au kuvinyang'anya au kuvichukua vitu ambavyo adui alivishikilia, maanake ni vitu vyako ambavyo Mungu alikusudia wewe uviishi.
Amen. Amina.
Mungu alipoumba ulimwengu aliweka shaba, aliweka dhahabu, aliweka vitu vizuri, aliweka bustani nzuri, aliinyeshea mvua miji, bustani, aliweka mito fulati ili izunguke Edeni kwa ajili ya kuipatia Edeni rutuba, Edeni sikaukiwe, ili mwanadamu atakayekuja kuishi ndani ya hii nchi, huu ulimwengu, apate kuvimiliki vile vitu na kuvitembelea na kuviishi, akilima mazao yazae na faida akilima aonekane, akifanya biashara faida ionekane, akifuga faida ionekane, akiajiriwa maofisini faida ionekane, na avimiliki, na asiwe na nguvu, asiwe na shida ya kutafuta vitu. Vitu viwe ndani ya uwezo wake, fedha iwe ndani ya uwezo wake, uchumi wa ndani ya uwezo wake, maisha ndani ya uwezo wake. Lakini kwa sababu ya yule muovu anayekontrol nafsi yako, anayekontrol akili yako, anayekontrol imani yako, unajikuta vitu haviendi. Lakini leo vitaenda kwa jina la Yesu, kwa sababu utavuka kwenye hali ya utoto, utaingia kuwa mwana.
Amina. Amen.
Maana utakuwa, na kama utakuwa, utajua vitu vyako vya msingi ni vipi, urithi wako ni upi, thamani yako ni ipi.
Amen. Amina.
Galatia 3, waraka wa Paulo kwa Galatia 3:13 mpaka 14, utauruka utaenda mstari wa 23 mpaka 29.
Anasema
Anasema Kristo alitukomboa
Kristo, Yesu Kristo alinikomboa mimi na wewe.
katika laana ya Torati.
Hey, kanisa, shika hiki kwenye moyo wako. Hauko tena chini ya laana umaskini wa ukoo, wala umaskini wa familia, wala umaskini wa jamii.
Amina. Amen.
Hauko tena kwenye makosa ambayo umewahi kuyafanya huko nyuma, kwenye uchawi mama yako baba yako. Hauko. Wewe uliyemwamini Yesu Kristo, ulimwengu wa roho unasomeka wewe kama wewe, hausomeki wewe pamoja na madhambi ya ukoo wako. Haupo chini ya laana tena. Laana iliyokuwepo juu yako imeondolewa kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu ulikuwa unatembea na laana, aelewa kwamba leo hauna laana tena.
Ndio. Amina.
Sema mimi sina laana.
Mimi sina laana.
Kama kwa furaha, sema mimi sina laana.
Mimi sina laana.
Sema sitalisi tabia za ukoo.
Sitalisi tabia za ukoo.
Sema sitalisi tabia za familia.
Sitalisi tabia za familia.
Sema sitalisi kabisa.
Sitalisi kabisa.
Anasema
Anasema kwa kuwa alifanya laana
kwa sababu, kwa kuwa alifanywa laana, alifanyika laana.
kwa ajili yetu.
Kwa lugha nyepesi sema alifanyika laana.
Alifanyika laana.
Kwa kuwa alifanyika laana au alifanywa laana, japo hakuwa na laana, alifanywa laana kwa ajili ya laana yangu na wewe ifutike, iondolewe.
Amen.
Leo ukitembea njiani, kama mama yako alizaa kwa operation, wewe hutazaa kwa operation kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama mama yako alichelewa kupata mimba, wewe hautachelewa kwa jina la Yesu.
Jesus.
Kama mama yako aliachika kwenye ndoa, wewe hautaachika kwa jina la Yesu.
Jesus name.
Kama mama yako alizaa wanaume watano watano, baba yako alizaa wanawake watano watano, kwako haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu.
Jesus name.
Nikupe siri, kuna vitabia fulani tunavilisi sio vyenyewe. Kataa. Wamekufa kwa ugonjwa huu na unakufa kwa ugonjwa huu. Oh, mtoto wangu wa mahali hapa, hautalishi magonjwa kwa jina la Yesu. Naingia ulimwengu wa roho, ninakataa kwa ajili yako, ninapinga kwa ajili yako, ninausukuma huo ugonjwa, ninausukumia baharini,
Leo ni hivyo hivyo. Hapana. Wewe mtacheka mpaka uzeni.
Nimefutiwa laana.
Sema nimefutiwa laana.
Nimefutiwa laana.
Kuna watu mnaishi madhaifu ya wazazi. Mama yako tumbo inamuumaga hapa, na wewe tumbo hapo hapo. Mama yako anaumaga kichwa hapo, na wewe hapo hapo. Kama Mungu aishi hivyo na kufutia muda huu kwa jina la Yesu. Narudia tena na kufutia kwa jina la Yesu.
Amina.
Narudia tena na kufutia kwa damu ya Yesu.
Amen.
Anasema 23.
Anasema Mstari wa 23. Anasema, lakini kabla ya kuja ile imani,
Anasema lakini kabla ya kuja ile imani ambayo ndio imetufanya tusiwe watoto, ili tulisi vitu vya Mungu, tuchukue vitu ambavyo Mungu amekusudia tuwe navyo, tupokee.
tulikuwa Amen. Amen. Amen.
Ulimwengu wa leo Mungu mimi alinikusudia niwe na maisha aina fulani. Sema amen.
Amina.
Lakini adui aligeuza. Amen. Akanigeuzia ramani, akanipelekea mahali pake. Sema amen. Nami nilikuwa nalizika kwamba ndivyo palivyo, lakini kumbe sivyo palivyo.
Amen.
Siku nilipopata imani hii kwamba Yesu Kristo ndo ana vitu hivi, Yesu Kristo ndo ana kila kitu, sikuwahi kukosa.
Amina.
Hata nikikosa vinakujaga. Hata nikiishiwa na shangaa tu mlango huo.
Amina.
Hata nikipungukiwa na shangaa tu hicho.
Amen.
Hata nikikosa nikiwaza, jana nimewaza jamani mafuta 4000 hadi Bonju B na kwaje, na shangaa 20,000 hako, nikaingiza mafuta 20,000 kama nilikuwa nayo. Mpige Yesu makofi kwa jina la Yesu.
Amina.
Unapoanza Mungu anainuka hapo hapo. Wewe ni mrithi. Anasema,
Anasema, lakini kabla ya kuja ile imani, tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani.
lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumeweka chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile nini?
Imani.
Yaani nisikilize vizuri, unayenisikiliza siku ya leo, wewe bila kuja imani ndani yako akusema mimi sio maskini, ya kusema mimi ni tajiri. Ukibaki na maandiko yale ya maskini hawataisha, ukikubali wewe miongoni mwa maskini ambao wamekataa kuishi, shingo zao ni ngumu, basi endelea kuwa na shingo ngumu ili endelee kuwepo na kuwa maskini. Ukikubali lile andiko la kusema sisi sote ni wadhaifu, mimi nakataa, mimi sio dhaifu, nina nguvu zote, ndio maana nahubiri Injili.
Amen.
Ukisema mwanadamu atakisema hajatenda dhambi ni muongo, mimi nasema hivi, sitendi dhambi, sitatenda dhambi. Nakataa kutenda dhambi. Wewe mbona unaendelea kujifariji utatenda dhambi?
Amina.
Imani ni kuona Mungu anasema nini? Ni kuona Mungu anataka nini?
Amen.
Ni kuona Mungu amenipa nini?
Amen.
Ni kuona Mungu amenikusudia nini?
Amina.
Japo mazingira ya kawaida yamekuzunguka na mabaya, lakini unaona nini kwa Mungu? Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Japo kilala mara na kuangalia useme mke lazima unile, lakini leo unasema nyama nyama. Japo kiamka asubuhi nichemshe chai, inakwambia sukari haimo, lakini rohoni inakwambia una sukari. Japo kiamka unasikia mgongo unauma, rohoni unasema umepona. Japo kiamka nakwambia ugonjwa ukimwi uponywi, ndio unasema babangu akila ameniambia mimi nitapona. Mpige Yesu makofi ya.
Amina.
Kuna watu mnanielewa vizuri? Ulioko mahali hapa hautakuwa hivyo ulivyo. Narudia tena, hautakuwa hivyo ulivyo.
Amina.
Kuanzia leo nakutamkia baraka.
Amen.
Utainuka kwa viwango vikubwa.
Amina, napokea.
Vile ambavyo Mungu amekusudia kwenye mazingira yako viishi, utaviishi bila shida.
Amina. Amina.
Wakati wengine wanaenda kuroga, wanaenda kuua watoto zao, wanaenda kuoga madawa ya kienyeji, wamepanga machupa chini ya uvungu wa vitanda, machupa ya kienyeji. Wewe utatembea na damu ya Yesu ndani yako, utatembea na imani ya Yesu ndani yako, utatembea na amani ya Yesu ndani yako, utatembea na uhuru wa Yesu ndani yako.